Wapi chopa?
Dakika mbili jamani, dakika mbili.
Poa. Bana, red carpet leo. Kili huyu hapa, mambo vipi?
Boss,
Ngoja kidogo.
Bana, siku nyingine.
boss, rudi nyuma kidogo.
Hongera. Bana, unaizungumziaje kwanza siku ya leo kwa mara ya kwanza unatambulishwa red carpet?
Boss, uso mzigo hapo hapo hapo.
Sure.
Bana Killy, leo ni siku ya Country Boy. Kwanza mambo vipi?
Shukrani sana.
Hongereni sana wazee. Tukio kubwa sana ambalo limetokea leo. Leo ni siku ya Country Boy. By the way, nyinyi mnaizungumzaje kama wasanii wapya na ni msanii mpya Konde Gang?
Kiukweli tunafurahi kijana mwenzetu, tunaona anafanya movement, tunaona watu wamekipokea kitu kwa ukubwa, kwa hiyo ni jambo zuri.
Yeah.
Pia sisi kama vijana wenzake na members wenzake wa Konde Gang, we are proud of him, proud of him. So, safi sana, yani tunampa hongera zake. Yeah.
Okay, Chidi, kuna mabadiliko yote ambayo umeona kwenye muziki wako tayari so far mpaka sasa hivi?
Mabadiliko ambayo nimeona mpaka sasa, naweza kusema katika utendaji wangu wa kazi ndio mabadiliko makubwa ambayo nimeona sasa.
Okay.
Hakuna limitation kuanzia hapo mwanzo mpaka hivi sasa.
Okay. Okay, sawa, tumeona Country ametambulishwa tayari EP, lakini nyie mna kama siku 3, 4, 5 mmetambulishwa lakini kimya. Labda mnazungumzaje nyie kama hili?
Tumetambulishwa, lakini haya masuala yako kwenye management na pia vile vile haimaanishi kwamba ukitambulishwa ndio hapo hapo unaweza ukarelease kazi.
Okay. Okay.
Kwa hivyo watu wategemee mazuri na hivi karibuni wataona kazi. Yeah.
Okay, sawa. Killy, mna muda gani kusainiwa Konde Gang mpaka sasa? Yaani mmekaa muda gani?
Almost kama miezi 5.
Okay. Okay, sawa. Sisi nataka utuambie neno moja kuhusiana na Harmonize. Wakati mnakutana siku ya kwanza ilikuwaje? Mlimwambia nini?
Kwanza before kabisa ni mtu ambaye tushawahi kufahamiana nyuma huko. Tunajua sisi vijana tuna hustle, lakini Mwenyezi Mungu akatukutanisha naye,
Yeah. Okay.
tukakaa kwa maongezi ya upande mwingine kibiashara zaidi. So haikuwa rahisi, lakini pia ilikuwa rahisi kama msanii mwenzetu, kama kijana mwenzetu ambaye anasupport mchango wa vijana.
Okay. Chidi, leo Ali na Aisha analiangalia tukio. Tunamwambia nini? Alikiba.
Alikiba is my brother.
Okay.
Alikiba tunampenda sana.
Okay.
Especially mimi nampenda sana Alikiba. Alikiba amenifanya leo hii niko hapa.
Okay.
Alikiba amefanya vitu vikubwa sana. Alikiba amenionyesha, Alikiba ameonyesha kipaji changu kwa watu.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye namrespect sana na naheshimu sana mchango wake.
Okay. Okay, sawa.